Tunawakaribisha wote, wakubwa kwa wadogo, bila kubagua rangi, kabila, aliyesoma, asiyesoma, wote tunawakaribisha katika mkutano huu ambao ni mkutano wa kujifundisha, wa kuangalia maneno ya Mungu, Biblia, maandiko matakatifu ambayo Mungu amezidi kuyahifadhi kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo tunayo hiyo kazi ya kuweza kuwa ni wenye kuisoma ama kuyasoma maandiko matakatifu, kusoma kitabu hiki kinaitwa Biblia ambacho Mungu ametupa kwa ajili ya kuweza kujua kwa hakika ni yepi yaliyo mapenzi ya Mungu. Na baada ya kuzingatia maandiko matakatifu, basi tuko na uhakika ya kwamba tutakwisha kuwa ni wenye kujua mapenzi ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akaumba wanadamu, wanyama, akafanya miti ya kila aina imee duniani, na ndiye amezidi kushikilia kila kitu ambacho kiko duniani. Lakini akatujulisha kuna adui aliyeingia ambaye anaitwa Ibilisi ama Shetani, ambaye kazi yake ni kuharibu uumbaji wa Mungu, ikiwemo hata mwanadamu. Shetani anataka aangamie katika dhambi, kwa sababu anajua akiangamia katika dhambi, basi shetani atakuwa ameshinda. Kwa hiyo atakuwa amejua ya kwamba amepata mfuasi yule ambaye watachomeka pamoja naye. Shetani hana gemu ingine, gemu yake ni watu waweze kudumu katika uasi, watu wadumu katika kufanya kinyume na Mungu, watu wamkasirishe Mungu, baadaye waweze kuingia hukumuni na baadaye kuingia motoni, wachomeke pamoja na shetani. Hiyo ndiyo game ya shetani. Lakini pia naye Mungu anataka sisi baada ya kukubali ukweli tuweze kuokolewa kwa njia ya Yesu Kristo. Wokovu haupatikani kwa njia ingine yoyote, bali ni kukubali ukweli tuweze kuokolewa kwa njia ya Yesu Kristo. Yeye ndiye njia. Na kama ilivyo ada na desturi, Mungu ametoa utaratibu ndani ya Biblia. Timotheo ni wa kwanza sura ya 2 mstari ni wa kwanza. Msomaji, Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Mungu anasema basi kabla ya mambo yote nataka maombi. Yaani Mungu kabla hujaanza kitu unaanza na maombi. Hata kama ni shughuli yako, anza na maombi. Inasemaje?
Biblia inasema hivi: basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Mungu anasema Kwa hivyo Mungu anasema kabla ya mambo yote anataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuanza kwa maombi, alafu tuweze kumpa Mungu nafasi yote aweze kutuongoza. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya kutufikisha maeneo haya siku hii ya leo. Kuwa pamoja nasi, nena na wanao, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen. Baada ya kufuata utaratibu huo ambao Mungu ameutoa ndani ya Biblia, basi sasa tutaingia moja kwa moja kuangalia yaliyo mapenzi ya Mungu. Na leo tutaanza na hoja ambazo ni za kuangalia ujana, ama ni hoja za kuangalia vijana, kwa sababu vijana wanafaa kutumika kwa Mungu, lakini takribani zaidi ya 50% wameingia kwa mambo ya kidunia.
Na Mungu anasema hivi, hebu kwanza anza na Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Tuanza tuangalie hoja za ujanani. Je, vijana kulingana na Mungu wanafaa kuishije? Unajua pia kuna vile kulingana na shetani, na tunaona ya kwamba kazi ya shetani imezidi kuendelea duniani, kumaanisha ya kwamba kuna watu ambao vijana ambao wamekubali kutumika katika upande ule mwingine wa upande wa asiye muumbaji, aliye muovu ambaye ni shetani. Hebu soma hiyo Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Kitabu kinasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
katika Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba andiko linasema tumkumbuke Mungu muumbaji katika siku za ujana wetu, kabla siku utakaposema
kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema Mimi sina furaha katika hiyo.
nini? Kuna siku ambazo zinakuja watu ambao ni vijana saa hii wataanza kusema ya kwamba siku hizi sifurahii, siku hizi sipati furaha ndani. Kwa nini? Baada ya kuingia katika ujana, shetani akawateka nyara, wakaingia kwa mambo ya kidunia. Kwa hiyo shetani akawatumia upande ule, baadaye wako na maradhi, wako na shida tofauti tofauti, ili wasipate nafasi ya kumtumikia Mungu. Shetani anawamaliza mapema, baadaye hata kama atakaakaa atakuwa na shida nyingi. Na ndipo unaona andiko linasema ya kwamba mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako. Daudi anauliza swali kwa kijana. Hebu soma kitabu kinaitwa Zaburi 119 mstari wake ni wa 9.
Inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Inasemaje? Yaani kuna andiko linauliza hivi, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ehe, jibu ni gani?
Kwa kutii, akilifuata neno lako.
Kwa kutii Kwa hivyo njia ambayo itamsaidia kijana akae kwa usafi ni kutii, akitii neno la Mungu. Hayo ndiyo maisha ya vijana, kutii, wakitii neno la Mungu, maandiko. Na ndipo tunazidi kuangalia ya kwamba Mungu amezidi kuwaonya vijana wasiingie katika tamaa za kidunia, tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. Hebu soma Timotheo wa pili sura ni ya 2 mstari wake ni 22. 2 Timothy chapter 2 verse 22.
Inasema, Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Inasemaje? Lakini wewe kijana zikimbie tamaa za ujanani. Na unaona watu wengi wanafanyaga kinyume. Mungu anasema, anaambia vijana wakimbie tamaa za ujanani, lakini wengine wakati wako vijana unasikia wanasema ati unajua unafaa kukula raha wakati uliko kijana, ati ukizeeka utasetwa na familia. Hiyo ni uongo. Ukioja switi kesho utataka kukula.
Wanasema vunja mifupa,
Ati kama meno bado iko.
Naam.
Hatari sana. Hiyo ni slogan ya dunia. Hiyo sio slogan ya Mungu. Mungu anasema vijana wakimbie tamaa za ujanani. Lakini naye shetani anawafundisha hata wakati uko kijana ndio unafaa ukule raha. Ndio wanaenda kwa mabashi, ndio wanaenda sijui wapi mipira, ndio wanaenda sijui wapi. Na kazi ya Mungu venye iko nyingi, hata ni wafanyikazi inakosa. Lakini wanaingia kwa dunia. Lakini Mungu anazidi kutaka ya kwamba wajue mapenzi yake. Hebu anza tena.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini wewe kijana zikimbie tamaa za ujanani, Kumbe kuna kile Mungu anakuambia, fuata haki na ufuate imani na upendo, amani
ukafuate haki. na imani upendo amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Pamoja na kanisa la Mungu, pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Kwa hivyo ujumbe wa vijana, Mungu anasema usikimbie tamaa za ujanani. Usikubali ujana ukuchote, Baadaye utakuja kulia peke yako. Na ndipo tunapozidi kuangalia ya kwamba Mungu amezidi kuongea na vijana, na Mungu amezidi kutaka ya kwamba watu hata vijana wakubali kufanya mapenzi ya Mungu, kufuata maandiko. Hiyo ndio njia yao tu ya kuokolewa. Lakini kama sio hivyo, shetani atafanya experiment na wewe, baadaye atakuangamiza ili uangamie bila matumaini, na atakuwa amejua hapo nimewini game. Lakini kwa wale ambao watazingatia maandiko, watalisoma neno la Mungu, watafuta katika kitabu cha Bwana wakasome hekima, basi hao wataokolewa. Na vijana kitabu chao kinafaa kikuwe ni Biblia, sio novel ama vipindi ama movie. Kitabu chao kinafaa kiwe gani? 34:16 Isaya.
Kitabu Ni cha Isaya
ni cha Isaya. 34 mstari wa 16.
34 mstari 16.
Vijana wanatumwa wapi?
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Vijana tafuteni katika kitabu cha Bwana Kwa hivyo vijana wanafaa waingie kwa Biblia, muda wao unafaa kutumika katika kuagiza ama kuangalia, kutafuta hekima na maarifa, kutafuta njia ya kuishi na usafi ndani ya kitabu cha Bwana Biblia, kwa sababu Biblia inaweka wazi watu huwa wanapotea kwa kutojua maandiko.
mkasome.
Hebu soma 22:29, kitabu kinaitwa Mathayo 22 verse 29. Tuangalie watu huwa wanapotea kwa nini? Kwa nini watu wanakosaga kukaa kwa njia ya kweli? Hebu soma hiyo.
Inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
aje, kwa kuwa
hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Kwa hivyo wanadamu vijana wanapotea kwa kuwa hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Ndio unaona wanaingia kwa uovu mapema mapema kwa sababu hawajakuwa grounded kwa maandiko. Na pia wazazi kuna kazi ambayo wanafaa kuifanya kwa watoto wao na kwa vijana wao. Kazi gani? Methali 22 mstari wake ni wa 6. Kuna kazi ambayo wazazi wanafaa kuifanya.
22.
Mstari wake ni 6.
Inasema,
wazazi wamekuwa ni wenye kuambia watoto soma, uingie university, upate degree, ukuwe mtu mkubwa, lakini kitabia huyo mtu tabia yake imeharibika, lakini unataka aende asome tu. Sasa karatasi ya madigrii bila tabia mzuri inamsaidia na nini? Ndio unaona imezoeleka kwa manyumba, hakuna kazi. Lakini yule ambaye ako na tabia nzuri, tabia peke yake inampa ujira kila pahali. Hebu kwanza soma hiyo.
Inasema, mlee mtoto katika njia impasayo.
Mlee mtoto, mfundishe mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hivyo wazazi wako na kazi ya kuwalea watoto vizuri, kuwafundisha maadili ya Mungu, na Biblia imesema ukiwalea katika imani ya Mungu, basi hata wakiwa wazee hawataiondokea. Hiyo ni andiko. Kumaanishaje? Ukiona basi ukiwa mzazi umelea mtoto baadaye akaingia kwa mambo ambayo hayapo mazuri, basi ujue ya kwamba huyo mtoto kuna shida iliingia mahali, aidha kwako ama kwa shule zenye alienda. Wacha sasa tuangalie Biblia, tunaona ya kwamba kile ambacho huwa kinaepusha watoto wa Mungu kutofanya dhambi ni hiki. Zaburi 119 mstari wake ni 11. Hii ndio njia itakayokusaidia wewe ukiwa kijana kuishi bila dhambi, na hata watu wakubwa, wazazi, baada ya sisi zote kuzingatia andiko hili, basi tutaishi bila dhambi. Inasemaje?
Zaburi 119 Basi moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
Mstari ni 11. Moyoni mwetu tuweze kuweka neno la Mungu
Nisije nikakutenda dhambi.
Kwa hivyo kile kitatusaidia tusije tukatenda dhambi ni kuweka neno la Mungu wapi?
Moyoni.
Ndani ya nyoyo zetu. Hiyo ndiyo njia ambayo itatusaidia kuweza kudumu bila dhambi. Na ndipo tunazidi kuangalia kwamba watu wote wanafaa kuwa ni wenye kukubali neno la Mungu likae ndani ya nyoyo zao, maandiko matakatifu. Hebu tupe Ayubu 22:22 tusikie vile inasema.
Kitabu ni cha Ayubu 22:22 inasema.
Inasemaje?
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake.
tafadhali, Yaani Mungu anatusihi tuyapokee tafadhali mafunzo yanayotoka kwake,
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Na maneno ya Mungu tuyaweke wapi?
Moyoni.
Kwa hivyo maneno ya Mungu yanafaa yakae ndani ya nyoyo zetu. Hapo ndipo Mungu anataka neno lake likae. Kwa hivyo kwetu ni kusoma maandiko, kusoma maandiko, alafu baada ya kusoma maandiko matakatifu basi tutakuwa ni wenye kuelewa na kukuwa na hekima itakayotusaidia kuishi bila dhambi. Yaani siku zote tutakuwa Mungu ni ngao yetu, tutakuwa kila wakati tukitafakari neno la Mungu. Hebu tupe Zaburi 119:148.
Kitabu ni cha Zaburi
119 mstari wake ni wa 148. Inasemaje?
Inasema hivi. Macho yako yalitangulia makesha ya usiku, ili kuitafakari ahadi yako.
Kwa hivyo Daudi alikuwa anatafakari yale ambayo Mungu ameahidi ndani ya Biblia, ana meditate, na hiyo ndio inatufaa zote kuweza kuzidi kutafakari neno la Mungu, maandiko matakatifu. Hebu rudi mstari wa 48 tusikie vile inasema.
Na mikono yangu nitainulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako.
Kwa hivyo Daudi alikuwa ana meditate, anatafakari, meditating the word of God. Daudi hiyo ndio ilikuwa maisha yake, na ndio naona Mungu anasema hivi ndani ya Matendo ya Mitume 13:22. Daudi kumbe alikuwa ana meditate neno la Mungu usiku na mchana, analitafakari neno la Mungu. Wacha tusikie mpaka Mungu akasema ya kwamba amemuona mtu ambaye ako na moyo kama wake. Hiyo inasemaje?
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 13.
13:22.
Inasema hivi. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua.
Ndio.
Akamwinua. Akamwinua Daudi awe mfalme wao.
Akamuinua Daudi Mungu awe mfalme wa Israeli, ambaye
ambaye alimshuhudia akisema,